Kazi kweli kweli. Aisee, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook, Twitter, nafikiri hili swala umeshakutana nalo, umeshakumbana nalo la Bin Justin KS pamoja na Rich Mudi kuchangia ngoma moja. Hii ni maajabu kabisa ambayo haijawahi kutokea kabisa. Kuanzia uandishi pamoja na melody, kila kitu wamekopi na kupestiana. So nitakwenda kuwekea vipande vya nyimbo hizo mbili ya kwake Rich Mudi pamoja na Bin Justin KS, alafu wewe mwenyewe utakuja kuniambia je, hivi ni nani ambaye amekopi? So kama unavyojua Rich Mudi TZ ni msanii ambaye anatuwakilisha vyema kabisa, anafanya vizuri sana kweli kweli, na Bin Justin kweli kweli anafanya vizuri sana. So nafikiri siku ya leo bwana, maneno yamekuwa mengi sana kwa mashabiki na walio wengi sana wanadai kwamba aliyowaandikia ndo kachanganya mafaili bwana. Nimepitia hata kwenye Insta story ya kwake Rich Classic, naye ametupia neno lake pale akasema kwamba shida ni uandishi, ndo shida ya kuandikiwa nyimbo. So yeye mwenyewe maoni yake ni kwamba wameandikiwa na mtu mmoja, afu mtu mwenyewe sasa akachanganya mafaili akawatumia wote ngoma moja. Na vile vile Rich Mudi ndo msanii wa kwanza ambaye alianza kuposti ngoma hii hapa ambayo inaitwa Yote, na Bin Justin KS mwenyewe akaona da isiwe tabu, naye akaamua kuiposti bwana, akasema liwalo na liwe. Sasa naona hapa ma comments zimekuwa nyingi sana kwenye sehemu ya comment section, walio wengi sana wakisema kwamba mwandishi wao ndo kachanganya mafaili. So I say ni noma sana. Hebu ngoja kwanza ni play hapa ngoma hii ya Rich Mudi, afu then nafuata na ya Bin Justin KS. Hebu sikia hii hapa.
Oh baby, oh, ndo salale, unanifanya mimi silale, ukija niache nitadedi, unavyojikunja kambale, mambo nare nare, tukiwa wote kwa bed. Penzi letu toka enzi, si ya leo wala jana, kwetu mwiko kuachana.
Nafikiri umesikia hapo, hiyo hapo ni ya kwake Rich Mudi TZ. So ngoja nikuplayie na ya kwake Bin Justin KS, alafu utaniambia hapo kwenye sehemu ya comment section, uniambie je, ni nani ambaye amemkopi mwenzake. Hebu ngoja tu play hapa.
Oh baby, oh, ndo salale, unanifanya mimi silale, ukija niacha nitade, tade, unavyojikunja kambale, mambo nare nare, chuchugawana kwa be, kwa be, penzi letu toka enzi, sila leo wala jana, kwetu mwiko kuachana. Kuni.
Hiyo hapo ni Yote ya kwake Bin Justin KS. Nafikiri umesikia hapo mfanano wa ngoma zote mbili kati ya Bin Justin pamoja na Rich Mudi TZ. Ngoma zote zinaitwa Yote bwana. So hii ni maajabu kweli kweli, ni maajabu sana. So nimepitia kwenye mtandao wa kijamii ya kwake Bin Justin KS, ameandika kuhusiana na hili swala, amesema kwamba puzieni mambo yote, atakuja kuwaambia soon nini ambacho kinaendelea kati ya hizi ngoma, kwa nini zimefanana. Amesema kwamba mashabiki zake waondoe shaka, na ngoma hii hapa ilikuwa sio lengo lake kuiachia siku ya leo, lakini imetoka tu kwa sababu ya hili swala ya Rich Mudi kuachia hii ngoma. So zimefanana fanana kweli kweli, ukisikiliza hapo mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwenga, hakuna utofauti wowote kati ya ngoma hii hapa ya kwake Bin Justin KS pamoja na Rich Mudi TZ. Ngoma zimefanana kweli kweli, yani ni kukopi na kupesti. Kuna mmoja amekopi na kupesti. So comments zimekuwa nyingi sana kweli kweli, walio wengi sana wanadai kwamba aliyewaandikia ndo kachanganya mafaili bwana. Wanasema kwamba Bin Justin ameandikiwa na mtu mmoja na Rich Mudi ameandikiwa na mtu mmoja. So yani mtu mmoja ndo amewaandikia wote wawili, afu akachanganya mafaili akawatumia wote ngoma moja. So nimepitia hata kwenye Insta story ya kwake Rich Classic, ameandika kwamba ndo tatizo la watu kuandikiwa bwana. So jamaa hapo kama kwa kejeli kidogo hivi. So mambo yamekuwa mengi sana, mambo yamekuwa mengi sana. Mimi ningekuachia nafasi hapo uende kusikiliza kwenye mitandao ya kijamii, uende ukasikilize kwenye YouTube ya Bin Justin KS, nenda ukasikilize kwenye mtandao wa YouTube wa kwake Rich Classic, uje kuni I mean Rich Mudi kumradhi, uje uniambie je, hivi ni nani ambaye kaua zaidi na ni nani ambaye ukisikiliza ni kama amemkopi.
Mwenzake hivi. So ningeomba hapo kwenye sehemu ya comment section uniambie, je, ni nani ambaye amekopi mwenzake? So mimi ni The Golden Voice, ningekuomba follow page yetu Instagram tuko Kaka Jambazi TV, subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Jina langu mimi ni Kaka Jambazi, sina la ziada. Chao chao.